This incident happened 3 kilometers from Marsabit police station. Walikuwa wapi? Those people have been running for their dear lives.
Viongozi.
Wamama wangeweza kukimbia, that's why walitarget wamama wakauliwa.
Dhowwan ammoo tokko dhufee lubbuu nama kana yakute ilmaan woo barachuu jirti yaayyuu daayyaa irra duuche. Poolisiin reef fuutee hospitaalaan reebde ati hospitaalaan hin bayinuu reefi.
Hamjambo nyote. Sisi ni wasanii kutoka Northern Region, na leo hatujakuja kama kawaida yetu kwa furaha na kufanya comedy ama kuimba. Tumekuja kwa sababu ya huzuni sana. Ukiangalia hapa si wasanii wa kutoka kabila moja kutoka Northern Region, tuko kabila zote hapa, especially kutoka Marsabit County. Marsabit County sasa kila mtu akisikia ni vita tu ama mtu kuuawa. Imetuuma sana, imetuuma sana. Tuko katika huzuni. Imefika kiwango sasa watu wameacha kuana huko kwa misitu, sasa imerudi katika town. Ni mama na watoto wanauawa, wamama na watoto. Tunajiuliza sisi ni second class citizen katika hii Kenya yetu. Watu wa Northern Region, ukisema Isiolo the same, ukisema Marsabit, ukisema Mandera, ukisema yani every now and then Northern Kenya tumejulikana tu ni vita. Hatuna serikali. Serikali yetu iko wapi? Ukisikia other region kuna vita, serikali ina act immediately. Tumeomba, tumeomba, tumeomba serikali yetu ingilie kati. Viongozi yetu wameomba, wameshindwa. Serikali yetu muko wapi? Bwana Rais, rais wetu tunakupenda Uhuru Kenyatta. Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i. Ni nini mumechukua, hatua gani mumechukua kuhakikisha Marsabit County vita imeisha? Wale wanafanya hii kitendo ni hatua gani wamechukuliwa? Tunajua mkono wa serikali ni mrefu. Mbona ikifika kwetu mkono wa serikali inajikunja ama inakuwa fupi? Wako wapi hao wenye wanafanya hizi vitendo? Wako wapi? Mbona hatujawahi pata hata mmoja ameshikwa amepelekwa kotini? Wako wapi? Na tuko na sheria, tuko na serikali, tuko na watu wanasimamia hii mambo na security. Wako wapi? Kila wakati sisi tunalia, tunalia. Wamama na watoto wanauawa. Muko wapi serikali yetu? Inatuuma sana sana. Sisi wasanii pia tumejitokeza leo. We are condemning this act. Inatuuma sana.
True. My point is to Matiang'i. Imagine an innocent soul has been left behind without a mother. And she went out to search for greener pasture, for crying out loud. Na akirudi home, the only thing she can afford is transportation. Na hata hiyo mnamongoja kwa barabara mnaua. Why? Marsabit County has turned into cradle of widows, disabled, orphans, widowers, orphans.
Serikali gani tuko nayo sisi shwali?
What do you think? Our orphans tutawaambia nini waki grow up? Oh, mama yako unajua aliuliwa na bandit. Oh, baba yako unajua alienda kutafuta greener pasture. Ni mtoto mdogo. School fees atatoa wapi?
Tunaweza sema ni moja tu. Marsabit County tunaogopa hata kutembea. The other day I was driving, nikakatazwa kutembea usiku because of insecurity. We don't need this. Tulitengenezewa barabara lakini tunaogopa hata kutumia. Please, Uhuru Kenyatta, Mr. President, you have to come in between this. Hii mambo ituondokee. Matiang'i, wherever you are, sisi kama wasanii wa jamii kutoka Marsabit County, Mandera, the entire northern region, we are crying out loud to all the leaders ambayo wanaongoza hii Kenya, waingilie kati.
Nyinyi wenyewe serikali mnaweza, kama ni kuweza kuchukua hatua mnaiweza. Si mambo mnakaa Nairobi na kusema tutafanya, tutafanya, hii tutafanya itasaidia nini? Serikali iko, kuna askari, kuna nini? Kwa nini msifanye vitu kama hizi? Kuna wenye wako na hizi marisasi na nini? Kwa nini wasikuje kuchukuliwa hizi vitu? Komiti moja iko nayo, komiti zingine haina. Hii inanyang'anywa, hii inaachwa, hii inanyang'anywa, hii inaachwa. Hiyo ni nini tunaonyeshwa kweli? Sisi tutaishi tukilia kila wakati. Tutaishi tukilia kila wakati.
Yesterday's incident happened 3 kilometers from Marsabit police station. Walikuwa wapi? Those people have been running for their dear lives.
Viongozi,
Wamama wangeweza kukimbia, that's why walitarget wamama wakauliwa.
tuko na viongozi.
Mtaambia nini watu?
Viongozi wengine wanakaa wakiangalia na they are from Marsabit County. Wengine wakicondemn, wengine wanakaa kwa ofisi wakiandika tu. What is this?
Are you the leaders? Alafu kura ikifika mnakuja kutafuta. Mnawacha wengine ati kwa sababu wako kwa kiti, nyinyi hamwezi ongea. Is that how a leader should be? Surely. Is that how a leader?
Everything has to stop in Marsabit County.
Unajiita leader.
Kama ni askari lazima watoke wasimamishe hizi vitu zinaendelea Marsabit. It's not fair. Mzazi hawezi toka kwa nyumba yake. Why kill the innocent people?
CS Matiang'i, we are begging, kindly intervene.
Hatuhitaji. Why?
What you did to Kapenguria, I don't know which county.
Yeah. Pokot, West Pokot, everywhere.
Please, the same, same measure has to be used in Marsabit County. See at the northern county, northern part, northern region tunasahaulika.
No way.
We are not second class citizens.
Na tuambiwe kama sisi ni second class citizen, tuambiwe tusikuje kuomba kura. Siku ya kura itafika, mtajileta huko. We don't want to see you there. Kama hakuna amani italetwa Marsabit. You can do this. You can do this. Sisi kukaa kutuangalia. Kwa nini mnakaa mnatuangalia? We are suffering. Some leaders kila wakati tunasema it's governor, it's governor, it's who, it's who. We have so many leaders wenye wamekuwa wakiongoza huko.
And they are not doing.
Wako wapi? And they are doing nothing.
Wako wapi?
Wanakaa kwa ofisi, wengine wao ni wakubwa.
Actually, we say enough is enough.
Enough is enough.
We want justice.
Enough is enough.
We want justice for Marsabit County.
Marsabit County has been bleeding, not only yesterday.
For all the blood that has been shed.
It has been bleeding, and security apparatus have been sleeping on their jobs.
Isiolo the same.
Yes.
People of Isiolo are crying every now and then. That the Chabasa the same yesterday, Mandera yesterday, 5 people were killed. Where are you? Ati tunajivunia tuko na serikali fulani fulani, tunaenda tukipiga piga kelele ati tunawapea kura. Hamutaona kura yetu tena. You will never see our votes.
We have nothing. Our security apparatus, you guys are failing us.
Kama sisi si wa Kenya tuambiwe, tujue vile tutajisaidia wenyewe.
Exactly.
Sisi kama sisi si wa Kenya, sisi si raia wa Kenya, tuelezwe. Sio wakati tu wa kura tunakujiwa tunaambiwa ndo mchukulie kura yenu mjifaidishe huku.
Exactly.
No. Leaders wengine wako huko hata saa hii. Wengine wako wapi? Marsabit is large. Sio ati kama ni imetendeka Marsabit town. No. The MP, si MP peke yake anahusika. If it's the whole of Marsabit County, Northern region, sisi all of us we can condemn this together. Na wale wamefanya hii kitu wachukuliwe hatua. Serikali inaweza, wacheni kuficha wengine. And if there are people funding them, we must be told. They must tell us. Yeah.
There are also warmongers on Facebook.
Tumechoka kubebwa ufala.
Yesterday, I saw someone posting saying that ati soon they are going to attack Shur. Kumbe that is to divert the entire attention so that they can attack innocent.
Attention.
It's okay.
Kwani vifo zetu haiwaumi?
God is watching.
Sisi si wa Kenya. Na isitoshe sisi kama wasanii hatuongelei kabila moja. Wale wako huko hatutaki damu ya mtu mmoja inamwagwa, whether yeye ni kabila gani hatutaki kujua, lakini sisi tunataka amani. Whether you are Gabra, whether you are Borana, whether any tribe living in Marsabit and Northern region, tunataka kulindwa. Serikali yetu itulinde. Matiang'i, tumekuambia kama wasanii. Mheshimiwa Matiang'i, the President of Kenya, Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta, His Excellency, tafadhali tunataka hatua ichukuliwe within 14 days. 14 days tunataka hatua ichukuliwe. Wale wametenda hii kitendo lazima wapatikane, washikwe na wapelekwe kotini. Kama si hivyo mtueleze ni nini mko naye sisi kwetu. Mnataka tuishi vipi? Tunaishi kwetu lakini hatuishi kwa amani. Hatuishi kwa furaha, kila wakati tunalia, hatuwezi hata mchana wakati wengine wanaendelea na biashara yao Marsabit tunatoka mchana. Hatuna serikali. Askari wako wapi? Polisi ile tunasema tuko nayo wako wapi wa kutulinda?
We are tired.
Utumishi kwa wote. Hiyo utumishi kwa wote ifanyike vile inafaa.
We are tired of typing rest in peace on social media. We are tired of crying. We are tired of burying innocent mothers, innocent soul, young, young generation.
Natuma sana.
We are tired.
Wamama ambao hawana kitu. Wamama ambao wanauza, wengine wanauza miraa kujisaidia, kusaidia familia yao. What is going on surely? What is going on? Kwani kila wakati sisi tutakaa tukilia tukisema serikali serikali? Are we second class citizens surely? Watoto wamebaki mayatima, mtakuja kuwasaidia? Mtakuja kuwasaidia ama mtajiendelesha hapa mkiendesha magari kubwa kubwa na kujenga magorofa? Nani atawasikia maskini hawa?
Surely what is going on?
Na huyo mwenye anaua, those people who kill, munafaidika nini? Mimi nikikufa ama mwenzako akikufa, unasaidika nini? Watazikwa, yes. Wewe uko na sura gani mbele ya Mwenyezi Mungu wakati unaua maskini? Mama abaki bila watoto, wewe umesaidika nini mahali uko? Jiulize, wewe utasimama wapi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Wewe ambaye unachukua gani?
Kama uogopi binadamu, utasimama aje mbele ya sura ya Mwenyezi Mungu? What is wrong with you people?
Damu ya kila kabila inatuma.
What is wrong?
Ataan qawwee fudhattee warkeetii baatee dhiigi hiyyeessa lolaasit dhiiga goontii
Akkamijeeftan. Namuma sintochi foon isaan nyaati dhiigi isaan dhugdi.
daa'im xiqqaa daa'im xiqqaa haadha kalee am galgala ayyo bitta daa'imni boo'u jira jedhanii simuudhaanii ammutan ba'uu jirraa ittiin dirmarsa beeksisi.
Huwezi.
Agoonti sun mucheennu hodha. Mucheennu maan itti himtan ilmaan agoontii bor hin beeknu jaborettan nami cuftinu karaa ofii baa ijoolleen taan abbaan qabdu haadhi hin qabdu. Marsabit Countyn haaloon isa wal baafattan hin jirtu. Arbooran ijjeessan bor gabri ijjeessan haaloon isan baafattan hin jirtu. Ijoollee agoontii lafaan lakkiftan.
Mawala. Why are we fighting?
Marsabit County.
Why are we fighting?
Marsabit County is bleeding and it has been bleeding.
Tafadhali serikali.
Kindly, CS Matiang'i, listen to our cry. Listen to our tears. Kindly intervene. Marsabit, my home. Oja gurraaleen na gaafat lafti teessan taadhii ta'an naanedhan. Yoo ceeraachi galuu dadhabe bokkeenni waan inni isanii roobneef gaafadha. Yoo bokkeenni ebelan guyyaa lama isanii coccobxu qawwee guurrattanii raasan yaatan. Rabbiin lafisa dhiigitti buuftan akkam isanii rooba akkasum goggoddan.
Please. Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i, please. Tunajua umefanya kazi mingi, please. Intervene. Please, please, please intervene. Mheshimiwa Rais, we mwenyewe fika tafadhali, tunakuomba. Mheshimiwa Rais, fika na upeane orders. You can do this. We know you can do this. Na wewe ni rais wetu unatusikiza, tafadhali tunakuomba. Sisi kama wasanii hatuongelei kabila yoyote, hatuongelei kabila yoyote, lakini tunataka amani Kenya nzima. Especially Northern Region. Hata nyinyi mnajua. We mwenyewe huwezi enda ukalala Marsabit, mheshimiwa. Huwezi enda ukalala Marsabit one day, utaenda na urudi.
Because of fear.
Kwa sababu unajua wewe mwenyewe unaogopea nafsi yako. Please. Please and please. It's 14 days. Kama wasanii tumepeana, hakuna msanii ametokea kapea serikali. Ultimatum ya days. We are giving you 14 days. Tafadhali, we want to see your action. We want to see our government's action in this. Mheshimiwa Dado, uko pale. Afanke nindageta. Please take action. Wamama watoto wamebaki yatima, wamama wamebaki bila mabwana. Watoto wamebaki yatima. Mama anaenda town hawezi rudi kwa mtoto wake. Mtoto wake analia, anaambua daimi bo ujira, anaambua mtoto analia, mama ashafariki. Hata kuja nani amnyonyeshe huyo mtoto? Atasomeshwa na nani? Mnasema vijana ni viongozi wa kesho. Viongozi wa kesho, na ile hali tunauawa mkiwa mnaangalia.
My message goes to the governor, Marsabit County, Mahmoud Ali. My message goes to Ukur Yatani. Natuma ujumbe wangu kwa Ali Roba, the governor of Mandera County. Please kutaneni. Something has to be done.
Yeah, mkuje pamoja mtuonyeshe.
Kuje pamoja mtu. It should start with you people.
Hey.
Mkuje pamoja nyinyi watatu.
Exactly.
Discuss this. Fetch this out. Toeni hao watu wenye wanatusumbua.
Mufike on the ground.
Yeah. Go to the ground, please.
The way the governor of Marsabit is currently on the ground.
I beg you.
Wengine wako wapi? Nyinyi ni viongozi, mko wapi? Why are you not there?
Hatuwezi afford to lose another life, please.
Young generation.
Watoto wadogo. Mumezima mataa ya watoto wadogo. Imagine mtoto mdogo. Mumezima mataa ya wengi Marsabit.
I hope message yetu imewafikia. Hatuna mengine ya kusema. Now we are waiting for that 14 days. Kama ni kwenda kuchukua kila mtu anyang'anywe hiyo vitu wenye wanatumia marisasi na mabunduki, we are there to assist you. Tafadhali, kama kuna vile tunahitajika, we are there, lakini tupate tu amani kwetu. Hatuwezi lia tena. Asanteni.